Kitu ambacho ningemfanyia yule mzee, ningemjeruhi, mbona angebaki na historia. Kama kingenuka, mbona ningeingia chapo. Yaani usingeamini. Lambo kasome.
Kwani hajawahi kukupa?
Mimi hajawahi. Dori, mama mkuu kakupa hela?
Mimi mbona ananipaga tu, afu sio leo tu.
Si tunaweza tukapata hapo soda mbili take away tukanywe mimi na wewe. Si eti Dori?
We.
Naona kadri siku zinavyozidi kwenda ndivyo ambavyo babake na Halima anaendelea kujiingiza na kujichimba zaidi katika maisha ya mama KIPESILE pamoja na wachawi wote kwa ujumla. Sasa kama nawe ni mmoja kati ya mashabiki ambao unamkubali sana babake na Halima kwa kutumia uchawi wake kwa faida, basi onyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe linaloonekana chini ya video hii, na mwishoni utakwenda kuniachia komenti yako kuhusiana na hiki kitu ambacho babake na Halima anakwenda kuwafanyia hawa wachawi. Sasa tunachokumbuka ni kwamba kuna yule mama ambaye ni mamake mdogo na kina Kitupe ambaye inasemekana na mjukuu wake ambaye anaitwa Pengo. Huyo mjukuu inaonekana anataka kutolewa kafara katika kikundi cha kina mama KIPESILE, na mama huyo anaonekana kuwa ni mgeni katika himaya hiyo ambayo ameingia. Basi katika kiingilio chake anaambiwa aweze kutoa huyo mjukuu wake kama kafara. Tuliona kabisa kwamba Kitupe ni kwamba alikuwa amemwaga dada yake na kwenda kumsalimia huyo mama yake mdogo, lakini usiku akajikuta anamuona huyo Pengo ambaye inasemekana ni mjukuu wa huyo mama, basi akiwa yuko nje amejifunika nguo nyeupe mithili ya sanda. Alishangaa sana baada ya kumuona, kwa sababu yeye alidhani ni kwamba huyo mjukuu ni kwamba ni mtu ambaye anaumwa sana kiasi cha kwamba hawezi kutoka nje peke yake, ni mtu wa kubebwa kuingizwa ndani na kutoka nje. Lakini alishangaa sana kuja kumuona amesimama nje tena ikiwa ni usiku wa manane sana, na akachukua jukumu la kumpigia dada yake, na muda huo huo tukaona kabisa kwamba yule mama yake mdogo amemtokea Kitupe na kumwambia kwamba kama ukitaka nikuache salama, basi hakikisha kwamba kesho asubuhi ninapoamka basi nisikukute. Na Kitupe akaamua kuondoka kurudi kule mjini ili kusudi kwenda kumwambia dada yake kwa yale mambo ambayo ameweza kuyaona. Sasa babake na Halima naona kabisa katika pitapita zake akawa ameona kabisa kwamba kuna mahali ambako kuna kafara inanukia, kwa akaona ni vema kwenda kumsaidia huyo mtu ambaye anatolewa kafara, kwa sababu hana makosa yoyote yale, na kile kitu ambacho anakwenda kumfanyia ni adhabu ambayo hajaitendea kosa lolote lile. Ndio maana akaamua kumwibukia yule bibi ile sehemu alipokuwa amekaa na kumwambia hivi kwamba mimi nataka nikushauri tu kwamba kwa utu uzima wako huo unatakiwa uwe ni mtu wa hekima na mtu ambaye unaweza kuwashauri vijana kuhusiana na mambo fulani, lakini kwa hichi kikundi ambacho umeweza kujiunga nacho hakuna faida yoyote ile utakayoipata, zaidi zaidi tu utapata hasara. Sasa wewe kwa kumtoa kafara huyo mjukuu wako ni faida gani ambayo utaweza kuipata? Na unaonekana wewe ni mgeni sana katika himaya hizi, na hao watu ambao umeamua kujiunga nao hauwafahamu vizuri. Kwa mimi ninakwambia tu kwamba nenda kwa wasiliane na hao ndugu zako na hao wakuu wako, basi kama kabla hamjaweza kumtoa kafara huyo mjukuu wako, basi hakikisheni kwanza mmeniua mimi, na kama mtashindwa kuniua, ina maana huyo Pengo hataweza kutolewa kafara. Tunaona kabisa kwamba babake na Halima anaamua kujitoa muhanga na kutumia uchawi wake vizuri kuwasaidia watu ambao hawana hatia, ambao wanatumika vibaya pamoja na uchawi. Babake na Halima kwa kufanya hivi basi anaonekana kuwa ni mzee mwenye heshima sana, lakini pia mwenye busara ambaye anajaribu kuwasaidia watu waondokane katika mambo ya kishirikina, wabaki kuwa wako huru kabisa wakiwa wanafanya mambo ya maana. Na ndio maana alikuwa anamshauri sana KIPESILE kwamba achane na uchawi kwa sababu yeye ni mtoto mdogo, pindi atakapokuja kuwa mtu mzima basi uchawi huo unaweza usiwe na faida kwa upande wake. Na ndio maana akawa anamshauri sana KIPESILE aachane na huo ushirikina ili kusudi hata akija kuwa mtu mzima awe ni mtu wa busara. Sasa baba Halima mimi namwamini sana kwamba ana uwezo mkubwa wa kumsaidia huyo mjukuu wa yule bibi ambaye ni Pengo kwamba asiweze kutolewa kafara. Na najua kabisa kwamba wale wachawi wote hata kama wakikusanya nguvu zao kiasi gani, hakuna mwenye uwezo wa kuweza kumuua babake na Halima ili kusudi waweze kumtoa kafara huyo mjukuu anayekwenda kwa jina la Pengo. Sasa kama na wewe ni mmoja kati ya shabiki ambaye unaamini kabisa kwamba babake na Halima ana uwezo wa kumsaidia huyo mtoto ambaye inasemekana anakwenda kutolewa kafara, basi onyesha upendo kwa kusubscribe hapo chini, lakini pia niandikie comment yako hapo chini. Wewe unadhani ni kwamba Mama KIPESILE baada ya kusikia hii taarifa kwamba huyu mzee anaizuia hiyo kafara isitolewe atafanya nini? Tunafahamu kabisa kwamba huyu mama amekuwa ni mama ambaye anakelekwa sana na mambo mengi sana ambayo baba Halima amekuwa anayafanya, na amejaribu mara kadhaa kujaribu kumuua, lakini anakuwa anashindwa muda wote. Sasa wewe unadhani ni kwamba mama KIPESILE baada ya kupokea hii taarifa kutoka kwa yule bibi kwamba kuna mzee ameniambia hivi kwamba ataweza kuharibu mpango wetu wa kumtoa kafara mjukuu wangu, wewe unadhani mama KIPESILE atakwenda kufanya nini na atamfanya nini baba yake na Halima? Niandikie comment yako hapo chini kwa kile kitu ambacho wewe unakifikiri, lakini pia usisahau kushare pamoja na kulike.